Askari wanaziangalia nyumba zimekwisha, askari hawaruhusiwi kuingia, inatupa tabu sana. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Naibu Waziri huko hapa na Katibu Mkuu wa wizara yetu mko hapa, mnajua shida tulionazo, tusaidieni sana. Mambo ya mikataba siingilii. Mimi wanasema ni end user, ni mtumiaji. Muda wote tumeshajipanga tayari kwa orodha askari gani anatakiwa kuingia. Kwa hiyo tukiambiwa, unajua hili ni jeshi, Mheshimiwa Naibu Waziri. Leo ukigonga tu papo tuingie, kesho askari wameshaingia.
Tumeridhika na ziara yetu, tumeona hardship ambayo vyombo vyetu vinapata kupata makazi mazuri na solution ambayo serikali imefanya. Tutaendelea kuwasaidia ili vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama viweze kuishi katika mazingira mazuri. Mikataba hii ndiyo inaiweka taifa letu katika kupokelewa na wawekezaji kwa serikali ya Tanzania inaheshimu rule of law. Kama tutakuwa hatuheshimu rule of law, tutaweza kujiingiza kwenye matatizo makubwa sana. Kwa hiyo mmesikia wajumbe wako very positive na mimi naungana nao, na ripoti yetu itakuwa very positive, tutaeleza, tuta breakdown. Tumeona pale jengo lile la mess la headquarters la polisi peke yake pale ni almost bilioni 14. Ukitizama na gharama za huku, kwa hata ukipiga hesabu zile za Lemen bado huoni ukakasi wa gharama za ujenzi.
Pongeza kamati kwa kuwa wameamua kufanya ziara hii, na chengine niseme kwamba ziara hii inakwenda kutoa njia ama imekwenda kutoa namna bora ya hizi nyumba kuanza kutumika, kwa sababu kwanza imetoa mapendekezo. Katika mapendekezo yake imegundua kwamba kuna baadhi ya mambo kidogo yalikuwa yamekwama. Kwa hiyo imeamua kupendekeza kwamba yale mambo tukae, tuyazungumze, tuyaweke sawa, kama ni mikataba, kama ni mambo mengine, ili lengo na madhumuni sasa baadaye hizi nyumba ziweze kutumika. Kwa hiyo baada ya kupitia hiyo mikataba na mambo mengine ya kukaa pamoja, kamati imependekeza na imeshauri kwamba nyumba hizi zianze kutumika ili lengo na madhumuni sasa tupunguze changamoto kubwa ya makazi ya askari ambayo tuko nayo, ambayo kupitia mradi ule changamoto hii itapungua kwa kiasi kikubwa sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.